Neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.
Mtazamaji wa Elikunda TV, tunakuletea simulizi ya mapenzi kweli hayafi, ikiwa ni simulizi kati ya Romi ambaye sasa ndiye mpenzi rasmi wa Shilole ama Zuena Mohamedi Shishi Baby, lakini wengi wanaweza kumchukulia Romi tu kama mpiga picha ambaye amekuwepo kwa akifanya kazi yake hiyo kwa kipindi kirefu. Yeye Romi anatoboa siri na kusema mapenzi ya kweli hayafi. Anasema huu ni msemo leo umejidhihirisha kwenye maisha yangu na kunifanya niamini karibu kwenye kila msemo wa wahenga. Nakumbuka ilikuwa ni mwanzoni mwa mwaka 2009 ndipo nilipokutana na kwa mara ya kwanza na Zuena, yani Shilole, mjini Tanga. Nakumbuka alikuwa bado ni mwigizaji, lakini ndio alikuwa mbioni kujiunga kwenye mziki. Kipindi hicho hakuwa na jina alilonalo sasa wala nafasi alionayo sasa kwenye jamii. Bado alionekana ni mpambanaji wa kutaka kufikia malengo yake. Alikuwa na ndoto kubwa sana ambayo sasa naiona kwa asilimia 90 imetimia. Anyway, tuachane na hiyo, let's go back to the point. Asibwana kule Tanga tukaanzisha mahusiano kwa kuwa wote tulikutana Tanga kikazi. Basi tukarudi Dar es Salaam na kuanza maisha kama mpenzi. Kwa kuwa kipindi hicho hakukuwa na Insta wala WhatsApp, basi mapenzi yetu wala hayakuwa gumzo na tuliishi kwa upendo mkubwa sana mitaa ya Kinondoni. Muda ulienda sana, karibuni tulifikisha mwaka, ndipo mambo yakaanza kubadilika. Mimi nilikuwa sina kazi nzuri wala mbaya, na Zuena alikuwa na majukumu mengi ya kifamilia kiasi cha kwamba mimi kama mtoto wa kiume kuna baadhi ya vitu nikawa na feli kuvitimiza. Zuena akawa anaenda resi sana ili azibe panapovuja, na sikuwa na mlaumu kwa sababu alikuwa na watoto wawili, Rahma na Joy. Walikuwa wadogo sana, walimtegemea yeye kwa kila kitu. Mwisho wa siku sikuwa na jinsi, ilibidi niachane na Zuena, japokuwa nampenda, kwa maana sikuwa na uwezo wa kusimama kama mwanaume. Nilikuwa bado nina akili za utoto sana, na Zuena naye asingeweza kukubali kuizima ndoto yake ya kuja kuwa mtu mkubwa zaidi kwenye jamii, kwa maana kila kukicha ndio kila kitu alikuwa na waza hicho. Tuliachana japo tulipendana sana sana, tuliachana kishingo upande sana. Basi kila mtu akashika njia yake. Siku, miezi, miaka ikakatika bila ya mimi kuonana na Zuena wala kumsikia. Nahisi kwa upande wake ilikuwa hivyo hivyo. Kiukweli nikakata tamaa kabisa kabisa, kama kuna siku mimi tena nitakuja kuwa na Zuena. Basi maisha yakaendelea, nikasahau. Siku ya siku nimekaa naona video kwenye runinga, nikiangalia mwimbaji ni Zuena, nyimbo inaitwa Nakomaa na Jiji. Nikasema moyoni, huyu si yule mwanamke wangu? Basi bana, jina lake likaanza kuwa kubwa. Basi bwana, jina lake likaanza kuwa kubwa sana. Kila kona, kila sehemu watu wakawa wanamuita Shilole au Shishi. Basi nikakwama, naumia sana moyoni kuona mwanamke niliyempenda kwa dhati amepanda levo kiasi cha kwamba nashindwa hata kumfikia kabisa. Picha likaanza, Shilole ameshakuwa star mkubwa, kwa hiyo kila kitu chake kikawa hadharani, kuanzia maisha yake mpaka mahusiano yake yakawa sio siri tena. Kitendo hicho kilizidi kuniumiza sana. Basi nikakata tamaa, kwa maana maisha yangu na yake yalikuwa tofauti sana. Hata watu wanaotembea nayo kipindi hicho sikuwa nawaza kama kuna siku nitaweza kumfikia hata kwa salamu tu. Nikiangalia sina kipaji cha kuimba wala kuigiza, kipi nitafanya ili niwe nawe Nikiangalia sina kipaji cha kuimba wala kuigiza, kipi nitafanya niwe naye karibu? Kwa maana kiu yangu ilikuwa ni kukutana naye tu, angalau nione. Basi nikajiangalia, sina kipaji cha kuimba wala kuigiza, kipi nitafanya ili niwe naye karibu? Kwa maana kiu yangu ilikuwa ni kukutana naye angalau anione nipo. Halafu nilikuwa natamani kujua akiniona Atareact vipi? Labda atakuwa bado ana mapenzi na mimi. Nikaona njia pekee ni kuingia kwenye upigaji wa picha, niwe nyuma ya kamera, angalau labda ipo siku nitamuona. Mungu si Athumani. Nikakutana na Aunty Ezekiel, kipindi hicho movie ziko hot, akaniamini, nikawa nafanya naye kazi, ila akilini nawaza nawaza siku nikikutana na Shilole atasemaje? Anti nikimwambia kuwa nilikuwa na mahusiano na Shishi ataniamini? Nani ataniamini? Kwa sababu Shishi ni star sana. Nikapiga moyo konde, nikasema anyway, acha tuone. Siku ya siku bwana, anti akapata show Mtwara. Nakumbuka ilikuwa inaitwa Harmonite Tour, na katika listi ya wasanii Shishi naye alikuwepo. Nikasema yes, acha nikajue mbivu na mbichi, tutafika Mtwara. Mara pap, Shishi huyo hapa. Kwa kweli alishtuka sana, tukasalimiana vizuri sana. Afu akaniuliza, Romi, mbona kama huna raha? Kipindi hicho maisha kwangu bado hayajakaa sawa kabisa, nahangaika huku na huku, walau angalau basi. Nikamjibu maisha yananitatiza sana. Akanipa pole, lakini hakuonyesha dalili yoyote ya kimapenzi. Tulikaa Mtwara siku kama 5, hakuna kilichotokea kati yetu. Basi kuanzia hapo ndio nikasema basi tena, acha niendelee na maisha yangu. Nikabahatika kuoa na yeye akaolewa. Tukawa ni marafiki kikazi, akiwa na shida ya picha na nipa madili, tunashauriana kwenye maisha na kusapotiana. Kipindi hicho miaka imeshapita zaidi ya 7, na penzi letu likabaki history. Romi anaendelea kusimulia na kusema, wala hakuna aliyewahi kujua kuwa mimi na Shishi tuliwahi kuwa wapenzi zaidi ya marafiki zangu wa karibu. Basi maisha akaenda, miaka kama 2 baadaye ndoa yake ikavunjika. Basi kwa kuwa kipindi hicho mimi nilikuwa karibu naye, kwa maana tulikuwa na project ya nyimbo yake mpya inaitwa Pindua Meza. Basi mimi muda sio muda na yangu nayo ikavunjika. Wote tukawa mabachela, tukawa na focus zaidi kwenye kazi kwa takriban miezi 6 since tulipokuwa hatuna ndoa. Na hiyo tukakaa tukakumbuka mbali sana tulipotoka, alafu tukakumbuka hata kuachana kwetu sio kwamba tuligombana, ni ugumu wa maisha tu. Ukiangalia yeye sasa hivi ndoto yake imeshakuwa kweli, na mimi pia halikadhalika sio Romi wa zamani. Yangu pia imetimia na kuwa na kampuni ya production kubwa. Nikamuuliza Zuu, nini kinazuia mimi na wewe kuwa wapenzi katika maisha wakati tumeshayatafuta na sasa tumeyapata? Wewe uko single na mimi niko single. Let us be. Labda Mungu ana kusudi lake, labda Mungu ana kusudi lake ndani yetu. Kwa nini tuachane karibuni miaka 11 iliyopita? Then leo from nowhere tukutane katika hali kama hii. And guess what? Now tuko na maisha ya furaha na amani. Mungu anatupigania kila kukicha na tunazidi kupendana kila siku. Nichukue nafasi hii ya siku yako ya kuzaliwa Shilole kukwambia kuwa nakupenda sana darling. Namshukuru Mungu kwa kukutanisha tena kwenye maisha yetu, ikiwa kila mmoja wetu ameshatimiza malengo yake. Najua umepitia mengi na mimi pia nimepitia na kufanya vingi, ila leo napenda kutangazia umma kuwa I am new Romi, new everything, na Mungu anisimamie. Happy birthday Zuena wa Romi. Baada ya kuandika hayo, wakaandika wengine wakiwemo mastaa. Wolper akaandika, ndio zamani Zuu wa Romi, napenda pendaneni sana jamani, kikubwa heshima na kutafuta hela, basi mengine Mungu awajalie afya, muishi sana, umpe Shishi cha kiume chap. Aunty Ezekiel akasema inshallah ikawe heri Romidi, Mwenyezi Mungu awasimamie katika hatua na wapenda. Hiyo ni simulizi kuhusiana na penzi jipya la Shishi Shilole Zuena Mohamed. Je, litaenda wapi? Je, Litaishia wapi? Endelea kuwa nasi katika simulizi hii na mengineo mengi yanayojiri kupitia Elikunda TV.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.